Pia kuna aina ngapi za maneno? 8. Kuna aina 8 za maneno, si ndio? Kwa hivyo kuna aina 8, kuna nomino, kisha kuna kiwakilishi cha nomino, kisha kuna vivumishi. Ukiviandika hivyo unakumbuka kwa haraka. Vivumishi, kisha kuna kitenzi. Baada ya kitenzi kuna kielezi, kuna kihusishi, kihisishi na mwisho kuna kiunganishi. Kwa hivyo ni nane hivyo. Ukiorodhesha hivyo, nimeorodhesha, wakati wote utakuwa unakumbuka kwa upesi. Na sasa ndio tuweze kufika kwa uchanganuzi wa sentensi, lazima ukumbuke aina hizi na kila moja maana yake kila wakati. Kwa sababu ndio maana nimerudia mambo haya kidato cha kwanza ndio uweze kuambatanisha mambo yenyewe hivyo. Nomino ni neno ambalo huelezea mtu, kitu, mahali, hali au dhana fulani. Ndio maana nimekuambia hutumiwa kutaja, inaweza kutaja mtu, kutaja kitu, mahali, hali au dhana fulani. Sasa ukija kwa kiwakilishi cha nomino, nimeandika pili. Nakumbuka nomino inawakilishwa kwa na, kiwakilishi huwakilishwa kwa wa. Sasa kiwakilishi husimama badala ya nomino kwenye sentensi au hufanya nini? Huandikwa badala ya nomino. Huandikwa badala ya nomino katika sentensi au chukua nafasi ya nomino katika sentensi. Inachukua nafasi. Kwa hivyo mahali nomino ingekuwa kunakuwa na nini? Kiwakilishi. Ndio maana tumeandika ya pili. Kwa hivyo huandikwa badala ya nomino. Na hapa tungepeana hata nomino, mfano wa nomino kuna Musa, wapi? Nairobi, si ndio? Kuna uovu, ndio hali fulani. Haya, kiwakilishi kwa mfano kama sisi, wao, si ndio? Kisha kuna kivumishi. Kivumishi huwakilishwa kwa va, na kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Inaelezea zaidi kuhusu nomino wakati wote. Kiwakilishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo iwapo unasema kuna nyumba, badala ya kusema tu nyumba, unatueleza nyumba, unasema nyumba ile. Badala ya kusema unajua kuna aina mbalimbali ya vivumishi. Badala ya kusema mwalimu, unasema mwalimu mzee amestaafu shule. Ina maana si mwalimu tu, ni mzee bado. Kwa hivyo imeelezea nomino mwalimu. Kwa hivyo hayo ndio kuhusu kivumishi, huelezea zaidi kuhusu nomino. Kisha kuna kitenzi. Kitenzi ni neno linaloelezea kitendo kinachofanyika. Hata si lazima useme kitendo, huelezea jambo linalofanyika. Kwa mfano, anafanya nini? Anacheza. Simameni, simama au kusimama. Kitenzi huwakilishwa kwa ta. Ni muhimu ukumbuke herufi hizi kwa sababu utazitumia katika uchanganuzi. Tunaelekea huko sasa. Kisha kuna kielezi, na kielezi huwakilishwa kwa e, na tumeweka ndiyo ya tano. Kwa sababu gani tumeweka kielezi pale? Kwa sababu kielezi huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Hiki kitenzi huelezea zaidi kuhusu kivumishi. Unaona hiki kivumishi? Kivumishi na pia kielezi kingine.
Kazi ya kielezi, mambo hayo matatu. Kisha kuna kihusishi. Husi, si unaona hapa katikati kuna husi. Kwanza uwakilishwa kwa H. Na tukisema hapo katikati kuna husi, ina maana kuwa kihusishi huonyesha uhusiano. Huonyesha uhusiano baina ya mtu, kitu na kingine. Pia unaweza kuwa uhusiano wa mahali, wakati na kiwango. Ndio unasema hapa, unapeana mfano wa unasema paka yuko chini ya meza. Ile chini ya unaonyesha uhusiano wa kati ya paka na meza. Unaweza pia kusema kati ya Nairobi na Eldoret kuna bonde. Kwa hivyo unaonyesha uhusiano wa Nairobi na Eldoret. Baada ya kuonana alienda dukani. Kwa hivyo kihusisho hapo ni baada ya. Si ni sawa? Kisha kuna kisishi. Kisishi huwakilishwa, unaona hapa isi huwakilishwa kwa i, si unaona hii i ndio inawakilisha. Unaona hapa katikati sasa, badala ya husi kuna hisi, huonyesha hisia. Zinaweza kuwa ni hisia za uchungu, hisia za kushangaa. Zinaweza kuwa ni hisia za nini tena? Masikitiko, maumivu, hasira, chuki. Ndio sasa lazima baada ya kila kisishi, si unajua lazima uweke nini? Alama hisi. Kwa mfano unasema lo. Nakumbuka baada ya alama hisi wakati wote lazima uanze kwa herufi kubwa. Unasema lo, sikujua yeye ni mwerevu vile. Au unasema ala, kumbe ni wewe, sikuwa nimekutambua, umeshangaa, ala. Kisha mwisho kuna kiunganishi. Kwa hivyo kiunganishi huleta pamoja mawazo. Utaona mwanafunzi ameniandikia unganisha sentensi. Hapana, utasema huwezi kuelezea neno kwa kutumia neno lile. Kwa hivyo huleta pamoja mawazo mbalimbali au sehemu mbalimbali katika sentensi. Kwa mfano unasema Fatuma na watoto wake walisafiri jana. Kiunganishi pale ni na. Unaunganisha Fatuma na watoto wake. Mfano mwingine ni licha ya kukatazwa kucheza majini, alirudia kosa hilo. Kwa hivyo kiunganishi hapo ni kipi? Licha ya. Alienda mjini kwa minajili ya kutafuta kazi. Kiunganishi hapo ni kipi? Minajili ya. Kisha kuna utacheza au uchezi. Kiunganishi ni kipi? Au. Vizuri. Kwa hivyo hizo ndizo aina 8 za maneno. Umeelewa?